Naitwa Ray Peter Mark, ni CEO wa taasisi ya Young World Feeders iliyopo jijini Dodoma, maeneo ya St. Gemma Hospitali. Wadau wetu wa Young World Feeders sambamba na Mkulima Smart TV, tunawakaribisha tena kwenye shamba letu katika kipindi tena hiki kingine kinachoelezea zao la nyanya kwenye shamba kitalu. Zao hapa tupo kwenye shamba kitalu linaloonyesha zao la nyanya aina ya Uwezo kutoka kwenye kampuni yetu ile ile bora ya mbegu aina ya kampuni ya Rijk Zwaan ambayo makao yake makuu ipo Arusha. Ni zao ambalo kwa namna moja ama nyingine, kama tunavyoweza kuona namna ilivyoweza kustawi vizuri, ina uwezo wa mche mmoja kukutolea kilo 17, lakini kwa namna sisi kama Young World Feeders tulivyoweza kufanya maandalizi mazuri sana ya namna ya kuweza kuipokea miche na kuipanda na namna tunavyoweza kuitunza, tuna uwezo wa kutoa kilo 35 kwenye mche mmoja. Na hii inatokana na nini? Hii inatokana na namna tunavyoandaa shamba letu. Kwanza tunachimba mtaro mrefu umbali wa futi 2, lakini baada ya hapo tunaweka majani kiwango cha kutosha sana ambacho ukikanyaga uwezi kufeel ile hali ya ardhi. Then baada ya hapo, kila baada ya hatua moja tunaweka debe moja, yani lita 20 ya ndoo ya mbolea ya ng'ombe ambayo imeiva vizuri. Then baada ya hapo tunaufukia mtaro wetu kidogo kwa udongo. Then tunakuja kuweka mbolea nyingine kwa kuacha hatua moja, unaweka debe moja, unaruka hatua nyingine, unaweka tena debe jingine. Then tunakuja tunaisawazisha, tunafukia. Baada ya hapo tunafunga mifumo yetu ya drip system irrigation. Then tunamwagilia kwa muda wa wiki nzima mpaka pale majani yatakapoota na kustawi. Then tunazihamisha zile drip system, then tunatifua kuchanganya ule udongo na ile mbolea. Baada ya hapo mche wetu unakuwa upo tayari kwa ajili ya kupokelewa na kuweza kutuletea matokeo ambayo tunayaona hapa nyuma ya shamba letu. Kwa hiyo basi, wadau wetu, mkitaka kupata elimu bora na ya kisasa sana yenye matokeo, yani kilimo biashara ambayo ajenda yake kupitia Wizara ya Kilimo chini ya Mheshimiwa Waziri wetu wa Kilimo Hussein Bashe pamoja na naibu waziri wake ambaye ni mbunge vile vile wa Dodoma mjini Anthony Mavunde, unaweza ukatembelea kurasa za YouTube Mkulima Smart TV uweze kujionea ni namna gani vijana hawa wanavyoweza kupambana kwa namna moja ama nyingine kuweza kutumia kamera zao kuleta habari maalum na za kitaalamu kwa vijana, lakini na jamii nzima inayotuzunguka. Bila kusahau kutembelea shamba la kilimo bora na la kisasa la The Young World Feeders lililopo Miyuji karibia na hospitali ya St. Gemma. Kwa hiyo karibuni sana wadau wetu, tuwakaribishe sana kutembelea kurasa zetu za Instagram Young World Feeders, bila kusahau Mkulima Smart TV kwa kuweza kufuatilia vipindi mbalimbali, lakini pia kuweza kupata mawasiliano ya kuweza kufika shambani na kujifunza na hata kupata mbegu bora, lakini na elimu yenye tija kwa ajili ya manufaa ya uwekezaji wa kilimo bora na cha kisasa. Karibuni sana.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.